Nzuri.
Unaonekana pia wewe unasafiri bwana.
Yeah, nasafiri. Yeah.
Pia mimi nilikuwa nasafiri naenda Kaloleni. Naenda kutafuta kibarua Kaloleni.
Ah.
Dogo ninasafiri safiri nikitumia mguu. Naona safari yangu itanilazimu kama siku 3. Na kuna kuchoka na kupumzika njiani.
Yeye unaenda huko pia?
Mimi naenda huko Kaloleni.
Ah, basi imekuwa vizuri.
Eh.
Tumekuwa wawili, manake pia mimi nilikuwa naelekea huko.
Wewe unaelekea Kaloleni pia?
Eh, mimi naitwa Shaba.
Eh.
Sijui na wewe mwenzangu.
Mimi naitwa Makazi.
Eh.
Natokea mtaa wa pili katika kijiji cha Golomoka.
Ah.
Nafikiria bosi wangu, si kama wewe unaenda huko na mimi naenda huko, tungeenda sote kwa mguu bosi wangu.
Ah, hiyo haiwezekani.
Eh?
Wewe unajua Kaloleni vile ni mbali wewe.
Eh?
Mimi nakushangaa sana kwanza vile unasema unaenda Kaloleni na vile ulivyo.
Bosi wangu, naomba tu nyinyi Eh?
Ah, usijali. Nimepigia dereva wangu anifuate, lakini sasa naona dereva wangu pia namkosa kwa simu.
Eh. Eh. Mm.
Sijui amepata na tatizo gani, lakini we twende tuongozane.
Eh. Mimi
Pengine nikimpata kwa njia atakuja atatuchukua. Usijali.
Ni bora tuende.
Ah, usijali.
Yeah, marafiki bana wanapatana hivi.
Eh, kwa lakini najua mambo ya mitandao pia ndio hivyo, mara network inakuja inakata, ndio hivyo.
Ni bora tuanze tu kuongozana kwa mguu pole pole. Eh. Mm.
Lakini sasa akishapatikana wewe usijali, tutaongozana wote mpaka huko, hata usijali.
Sawa sawa.
Eh.
Sawa sawa, naomba tu ujaribu kutembea kama sisi, tujue kama ni vipi sisi, unajua kama ni vipi, hmm?
Ah, unajua sasa kwa watu unajua sana eh. Unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Makazi.
Ah, ndugu yangu mimi naitwa Shaba ndugu yangu.
Eh.
Eh, lakini kutembea, yani umetoka huko unaenda Kaloleni na unatembea mguu.
Mm. Naenda Kaloleni.
Eh, umenishangaza sana ndugu yangu.
Mimi nimeamua bana, unajua kule kwetu kijijini hakuna kazi. Sasa nimeamua tu kutafuta tafuta kazi, at least nikapate kazi, watoto wangu niwalishe vile.
Ah. Ah, usijali manake kwenye maisha lazima tujukumike.
Mm. Eh, ndio hivyo.
Hali ni ngumu kiuchumi ni kweli, lakini pia katika masuala ya kujukumika ni sehemu moja ya mwanadamu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Manake hata Biblia linatuambia asiyefanya kazi na asile.
Yeah.
Biblia inatuambia hivyo. Kwa hiyo tunajipatia wakati mwingine ni lazima tung'ang'ane ili tukaweze kupata,
Mm. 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 Ah.
lazima tung'ang'ane ili tuweze kutia mlo kinywani.
Afrika ngoma, Afrika ngoma, Afrika ngoma. Afrika ngoma, Afrika ngoma, Afrika ngoma. Ngoma zetu Afrika, ngoma zetu ni nzuri, ngoma zetu Afrika, ngoma zetu ni nzuri, mila yetu Afrika,
Rafiki yangu,
Mm.
mimi nimechoka sana. Yaani kusema kweli, naona tutafute mahali tukae, tupumzike, kisha tulale, kesho tuendelee na safari. Alafu kesho ndio tumetoka kwa hii barabara.
Mm.
Ah, nitampigia yule dereva wangu, hata nikimkosa gari huwa zinapita, lakini gari inayopita huku ni moja, imepita asubuhi mpaka jioni inarudi.
Mm.
Kwa hiyo hata tukikosa dereva wangu pia still bado tutapata gari. Lakini kuhusu masuala ya transport usijali, najua umechoka vya kutosha. Mimi mwenyewe nimetembea tu kwa sababu yako, lakini nimechoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Pia mimi uchovu umenizidi. Naona heri tu tutafute mahali tulale, alafu kesho tunaendelea na safari.
Sawa kabisa, manake
Ni heri tuingie na hapa tuangalie mahali tulale.
mimi hata
Sawa sawa, usijali.
mila yetu yapendeza, mila yetu Afrika, mila yetu ya dhahabu.
Hapa tulia bosi, wacha nikwambie kwanza ulale vizuri hapa.
hizi nyasi
Utaogopa kwa sababu ya hizi zitakuwa kama godoro nao. Hizi nyasi zitakuwa kama godoro.
niliogopa kazi ya wanajeshi kwa sababu ya kulala msituni, lakini leo naona imebidi.
Mm.
Lakini sisi wote wanaume
Mm.
Safari ni ndefu ujue. Safari ni ndefu na bado tunaendelea na mwendo. Mimi nafikiria tungeenda angalia mahali peupe kidogo tukalala pale. Kwa sababu hapa nadhani si mahali salama kabisa kwa kulala sisi. Boss, tungeendelea tukaenda mahali peupe hivi tukaenda kuangalia mahali tukalala.
Hapana. Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mahali ambapo kuko open. Sasa hata mnyama akipita hivi anakuona. Sana kula kiurahisi. Alafu usitoshe, huku ni msituni. Hukujui. Unaweza pita hata vibaka wakatuibia. Huoni hiyo ni hatari?
Kweli hiyo ni hatari.
Kwa hiyo unaona hapa, hapa ni msituni. Tuko safe. Kama kuna vibaka hawezi tuona. Na kama hata kuna wanyama, unajua mnyama hawezi pita na hapa. Unajua kama mnyama anafanya mawindo yake, lazima atapita na kule kweupe kweupe kule. Ili aangalie kama kuna swara vile anapita anamuona kiurahisi. Sasa huko ataona swara gani anapita?
Wewe na shida unapiga stori za wanyama na wakati unaishi mjini. Sisi ndio tunapiga stori za
Sasa unajua mimi huwa zamani nilikuwa nikipigiwa sana hizo hadithi na kina mababu.
Wewe ni hadithi. Sasa tulale.
Sikubali kulala kanda kanda ya muho. Unasikira? Hata baha udzalola hat'u kare here katsuluni. Unasikira? Unjibage hi, mutemberere haho.
Hat'u Hat'u halama.
ulale. Unalala t'ot'ot'o, raha mustarehe. Hata kuche jogoo rike, wende na shughuli hizo. Unasikira?
Ndasikira t'ot'ot'o sana.
Kuna nini ndugu yangu?
Inaonekana ni chizi mtu wangu.
Mwenyewe anaonekana kama chizi mwenyewe.
Hana kitu.
Hana kitu huyu jamaa. Ngoja. Mwenyewe hata anatoa harufu mbaya kweli kweli. Achana nalo, inakuwa kama chizi. Twende zetu mwanangu. Haja dedi huyo.
Ndiko hapo. Shika.
Toyota ameenda wapi? Atakuwa ameliwa na wanyama pori ama hata imeendaje? Ama awe amebebwa na vibaka? No, no, no. Can't be this. What? Huyu jamaa atakuwa ni mwizi. Hata simu amebeba. Salala. Ai. Shit. Kweli. Nitafanya mtu wema. Lakini acha nimwangalie pengine. Wapi ndugu yangu jamani, kwa watu. Sijui kama atakuwa amebebwa na vibaka ama ni mwizi amepotea na vitu zangu. Lakini sawa. Makazi. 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 We, Makazi. Wapi, wapi, wapi stakabadhi zangu wapi? Wapi? Wapi simu? Stakabadhi zangu ziko wapi? Makazi. Makazi, Makazi. Wapi? Stakabadhi zangu ziko wapi? Umetoka nazo?
Stakabadhi gani, boss?
Simu, stakabadhi, dokumenti zote, hata kadi ya benki pia zimeenda, ziko wapi?
Kaa basi bosi hapa. No, kaa basi bosi hapa.
Ai, salale. Umeziweka vizuri ama imeendaje? Vipi, mbona umeondoka pale?
Boss. Mimi sijabeba stakabadhi zako.
What?
Kabisa. Mimi nimekwambia boss tuondoke pale. Kwa sababu mimi nimefuata ushauri wa babu yangu. Nilivyokuwa nakuja huku akanipatia ushauri, akanambia, usiwahi chelewa na kulala mahali msituni, lala mahali peupe. Boss, unakumbuka nimekwambia
pale? Sasa ungeniambia ndugu yangu, ungeniambia. Sasa safari naenda, sasa naenda kufuata nini? Naenda kufuata nini?
Boss.
Safari imekufa. Safari imekufa.
Nimekwambia Tulia boss, tulia, tulia.
na vile nimechoka na safari imekufa.
Tulia. Nimekwambia pale tulale mahali peupe, boss ukanipinga. Na mimi kweli sipendi kushindana. Ikabidi mimi nikaondoka baadaye nikajalala mahali peupe hapa.
Bora basi ningefuata ushauri wako.
Angalia,
ina maana huku kunakuwa na vibaka.
Nimeibiwa.
Hata sijui ni saa ngapi ndugu yangu. Hata simu imeenda, sijui hata simu ni saa ngapi. Itabidi tulale tu. Tukisikia kama, hata sijui kama kuna boma karibu, kama tunaweza sikia jogoo akiwika, lakini asubuhi tutaangalia vile tutafanya. Halafu sasa mimi stakabadhi zangu zote zimeenda. Simu imebeba vitu vikubwa sana vya kazi. Saa hii ni kusema kweli siwezi endelea na safari. Itabidi mimi kesho asubuhi niangalie means nirudi nyumbani.
Sawa. Kiupande wangu mimi naona ni heri niendelee na safari, kwa sababu mimi ninaenda kutafuta kibarua mjini kama nilivyokueleza awali. Mwanangu anateseka sana. Nimepanga kuenda kibarua mjini ili nikamtafutie mwanangu. Sasa mimi itabidi niendelee na safari, boss.
Lakini niko na wazo.
Wazo gani, boss?
Wewe unaenda mjini kutafuta kazi?
Ndio.
Usijali. Itabidi mimi Kesho tuongozane mpaka nyumbani kwangu.
Sasa kwenda nyumbani kwako, bosi?
Usijali, mimi nitakupa kazi.
Utanipatia kazi?
Tena kwa mshahara mkubwa sana. Wewe umekuwa kama ndugu yangu, umekuwa kama rafiki.
Nitashukuru sana.
Lazima nikusaidie. Lazima nikusaidie.
Ni kazi ndo natafuta.
Kwa hiyo kesho asubuhi tutaondoka wote. Tutaongozana na mimi. Twende nyumbani kwangu. Alafu mimi nitakupa kazi. Achana na hawa wahuni. Simu si chochote. Mimi kesho masuala ya simu hizo document nitashughulikia, lakini bora tu uzuri ameniachia mkoba ni sawa pia, nitabeba, lakini kesho rudi nyumbani, nitashughulikia masuala, alafu hakuna shida.
Nitashukuru sana, boss.
Kila kitu kitaenda sawa.
Nitashukuru sana. Na pia nashukuru Mungu kupata rafiki mwema kama wewe.
tena Au usijali. Unajua kila kitu kinakuwa na sababu zake. Na naamini kabisa maisha yako yatabadilika. Na pia familia yako pia itabadilika.
Mungu akulinde. Usiku umekuwa mkubwa sasa hii, boss.
Sasa hii hata sina wasiwasi, tunaweza tukalala tu hapa. Manake hakuna chochote kinaweza kukaibiwa.
Hapa pako salama. Hapa pako salama.
Kwa hiyo hapa tunaweza tukakaa. Hata wakiiba mkoba ni waibe. Tutaenda kununua, hakuna shida.
Sasa boss, saa hii ni usiku sana. Naomba tulale, kesho turauke na twende huko kwako nikapata hicho kibarua.